Anakufungia mlango wakati mimi mwenyewe nishamaliza kila kitu. Ina maana kwamba yeye amefanya hivyo kwa sababu gani? Yani mimi sikiza nikwambie, huyu anataka kuniamsha mashetani yangu. Mimi nataka nikishatoka hapa, yani nitakashinda kumfanya yule mbwa yule.
Oa, tusikilizane bwana. Hizo habari za kuvunjana vunjana hilo jukumu la kwenu nyinyi. Cha msingi mimi mwanangu jua niko na kustendia, niko na kuheshimia, kila kitu ni kile kipo sawa. Niko na kustendi kutoka na wewe mimi jeshi langu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa dharau ambazo unaniletea au sio, sometimes mimi naona kabisa kwamba maswala utakuja kufichana mbali. Ili tusifishane mbali mimi na wewe. Na tuendelee kuheshimiana, tuendelee kustendiana kila kitu katika mazingira ile, mtu akikosa wewe msaidie mwenzie, mazingira yaende sawa. Cha msingi fanya hivi. Wewe mimi ni gee changu.
Sikiliza nikwambie, mimi kwenye swala la chenji hapa tayari chenji nishaziweka humu kichwani na nyingine nimeweka tumboni.
Kwa hiyo mimi unanipangaje sasa? Mbona sikuelewi?
Hapo ndo natakiwa tupange madili yenye kueleweka, mshikaji wangu. Mimi kitu ambacho nakifikiria sasa, leo siendi tena sasa hivi huku nyumbani, narudi huku naenda kuongeza matingasi, alafu takachoenda kumfanya huyo atanijua mimi ni nani.
Subiri. Wewe unanipangiliaje kwa tazama mazingira? Niko fresh au?
Wewe kesho asubuhi kabla sijaondoka, wewe njoo tena. Ninachotaka nikuahidi tena kwa mara ya pili, mimi mwenyewe kama kuitaka nishike hata mguu tashika katwe na maliza ya kwako. Mimi si ndo mwenyewe?
Sikiza nikwambie. Unajua mimi nakuheshimu hapo, mimi nakustendia mwanangu, kutokana na mimi mwanangu sana. Au sio?
Ndio.
Nakuheshimu alafu nakustendia kutoka naye mwanangu sana.
Unanistendia.
Bila sikiliza navumilia leo. Kesho asubuhi mimi nimetia maguu pale geto. Sasa nifike pale geto alafu wewe leta habari kama hizo hapo ndo zileta wewe. Mwanangu nitakuja kwa na baba mwanangu, mimi siulizi mwanangu, mimi nakata na betuo mwanangu, nachukua koti hapo mimi naondoka nao.
Usiwe na shaka, mimi mwenyewe yani kitengo maalum serikali yenyewe inajua nakunywa huku ndio huko nitakuwa sipigwi huko. Tangulia. Haiwezekani hata siku moja ulete madharau nyumbani kwangu. Mimi leo nataka nijue tu hapa mwanaume nani. Mimi leo nataka nijue hapa leo mwanaume. We mpumbavu, leo hapa mimi nataka nijue kitu hiki moja kati ya mimi na wewe, nani mwanaume? Sinaongea nawe. Nani mwanaume? Nani mwanaume? Utaki kusema, si ndio? Nitakufanya kitu majirani waone kabisa Tetele Tindo kufanya kitu kibaya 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 cha kuumiza. Niambie, mimi na wewe nani mwanaume hapa nyumbani? Na kwa nini umeshindwa kutekeleza kile nilichokuambia ukaamua kufunga mlango? Kwa nini umefunga mlango? Si mtoto mbavu na nusu. Kwa nini ulifunga mlango wakati nakwambia akija mtu sana naye?
Mpumbavu. Uniambie sasa, nani mwanaume? Nani mwanaume kati ya mimi na wewe? Sasa leo basi niambie. Eh? Niambie. Kwa nini unasema eh?
Unajua kiukweli nimepata mke bora sana.
Kweli mume wangu eh?
Ya kweli, unajali, unavumilia. Mimi nakuombea kwa Mungu tu akupe tabia hiyo hiyo, sijui ukabadilika mbele.
Unajua kwa nini mume wangu? Kwa sababu unanipenda na unajali kuhusu mimi, na ndio maana huwa unavumilia kila kitu.
Na hata wahenga wanakwambia kosea vitu vyote, bora hata ukosee nyumba kujenga hivi, unaweza ukavunja ukajenga tena, lakini ukikosea kuoa mke yao, sababu kuna wanawake wengine hao kila kukicha hao. Kwa maisha niliokuwa nayo mimi mpaka sasa nahisi tungekuwa tushamwagana. Nimempata tu mwenye sifa zile zile nazotaka, nimempata tu mwenye sifa zile zile nazotaka, nayempenda mimi ananipenda yeye kinoma, nayempenda mimi ananipenda yeye kinoma, nimempata tu mwenye sifa zile zile nazotaka kinoma.
Mume wangu unajua kuimba eh?
Kweli.
Afu una sauti nzuri.
Lakini mimi nakuhakikishia mke wangu, nitahakikisha natumia kipaji changu kubadilisha maisha yetu.
Sawa mume wangu, nakuombea Mungu akufanikishe katika ndoto zako.
Kiukweli kwamba kuna jambo ambalo nahitaji tuongee. Ni jambo jema tu, pia linahitaji baraka zako. Kitu kikubwa mjomba, nilikaa na mke wangu na tulishauriana kutokana na kipaji nilichokuwa nacho, tumeshauriana kuwa niende mjini ili kwenda kupambania kipaji changu, lakini nikaona si vyema nikiondoka bila kupata ruksa yako pamoja na baraka, sababu wewe ndiyo mzazi wangu uliobakia na sina mzazi mwingine yoyote katika kijiji hichi. Kwa hiyo nikasema kwamba ngoja nimsubiri mjomba ili nikae naye chini nimuelezee hili jambo. Kweli mjomba, nahitaji ruksa yako na baraka ndani yake.
Mimi niseme mjomba, katika siku ambayo umefikiria jambo zuri, leo mjomba umefikiria jambo zuri, na ulichokuwa unakiwaza wewe, hata mimi katika mioyo yangu nilikuwa nawaza hivyo hivyo, ila nilikuwa nina mashaka. Nikikueleza hili huenda utaona mimi nakufukuza. Kiukweli, kwa moyo wangu mkunjufu, mimi mjomba nakuombea kila la heri katika safari yako. Nenda mjomba, katafute maisha. Kwa mziki uliokuwa na wewe mjomba, katika kijiji hiki huwezi ukatoboa. Kwa hiyo mimi niseme wewe nenda. Utakapokwenda kule usije ukasahau kuwatafuta wale watu maarufu au akina Fera, sijui wengine wengineo hao, ni wenyewe ndio mnawajua wanaosimamia simamia hiyo muziki. Huenda na sisi tukabadilisha maisha. Hebu mwangalie kwa 20%. Nyumbani kwake kule ana gorofa. Mwangalie Aslay kawabadilishia wazazi wake maisha kule. Kwa hiyo hata mimi ninatamani siku moja nyumba yangu hii ya udongo itoke ije matofali. Marafiki zangu wakitoka huko wakija waone kabisa Tetele Timba sasa mjomba wake kaamua kumbadilisha maisha. Kwa hiyo hata mimi niseme moyo wangu mkunjufu na kuruhusu mjomba, wewe nenda.
Nakutakia kila la heri. Na kuhusu swala la mkeo, nilitamani mkeo abaki hapa ili ukienda huko isije ukawa na mambo mawili mawili, mziki na mke. Mimi sitaki. Naomba mkeo abaki hapa, alafu wewe uendelee na jambo hili moja tu, swala la mziki.
Kuhusu hilo mjomba, mimi nitalifanyia kazi na halina kipingamizi, kwa sababu siku zote wanakuambia kwenye nia basi pana njia.
Kabisa kabisa kabisa
Uoga wako ndio umaskini wako.
kabisa. Naam. Nisikilize nikwambie, mimi binafsi kuishi na wewe hapa nimechoka, kukuhudumia nimechoka, kwa sababu haiwezekani hata siku moja toka alivyoondoka mumeo mpaka leo hii hakuna msaada wa aina yoyote aliyotoa. Hivi ina maana kwamba maisha yake huko hajafanikiwa, hana pesa huko eh? Mimi ninunue mpaka mandazi, wewe nikununulie? Nimechoka, nimechoka. Kinachotakiwa sasa hivi tuhangaike mimi na wewe kuhakikisha tunaleta pesa ya kula hapa.
Mjomba, sasa mimi nahitaji pesa ya kula na wakati unajua kabisa mimi sina kazi.
Una kazi? Si ujiongeze, jiongeze.
Sasa najiongezaje mjomba?
Kuna baadhi ya wasichana wenzako hapa wanaishi katika kijiji hiki maisha mazuri, tena ukiwaona hata huwajui. Hivyo basi hata wewe uwezekano huo wa kuishi sisi hapa kama wenzako upo. Kinachokufanya wewe usiishi hivyo nini? Kinachotakiwa unisikilize mimi kile nitakachokueleza. Leo hii hapa kuna mtu atakuja, chochote atakachokuwa anakihitaji kutoka kwako unatakiwa umpe. Ukishampa